La Kiambaa katika kaunti ya Kiambu kufuatia mporomoko wa ardhi uliosababishwa na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa nchini. Wananchi wa eneo hilo wameombwa kuhamia nyanda za juu ili kuzuia visa kama hivi kwa sasa. Wakazi nao wanaitaka serikali kuwapa usaidizi wa kutosha.
Hofu imetanda katika kijiji cha Kawaida, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa nchini imesababisha mporomoko wa ardhi eneo hili. Familia hii ikiomboleza kifo cha mama mmoja na mwanawe wa miezi 6.
Na mtoto amekufa. Bibi alikuwa amepata mtoto akona wiki 6. Mtoto alikuwa tu mdogo, wakakuja wakafunikwa na hiyo mchanga na wakafariki tu hivyo. Mimi nilikuwa kazini, sikuwa na, mimi nakujaga every Saturday. Sasa nisikia tu hiyo kitu juu tulikuwa tumeongea na simu jana usiku akiwa sawa. Sasa wakati nipigia simu nikakuta naambiwa bibi yangu hayuko na mtoto.
Kulingana na wenyeji hapa, mporomoko huu ulifanyika usiku wa kuamkia leo, huku wakazi wa eneo hilo wakizidi kuombwa kuhamia nyanda za juu.
Serikali imetuambia tuhame na tusilale hapa leo. Sasa na sisi tayari wamesema tusilale hapa na watoto, tutaenda wapi?
Mvua ya El Nino inatabiriwa kuendelea wiki hii katika sehemu mashariki na magharibi mwa nyanda za juu. Wengi wa wakazi hapa Kiambaa wana wasiwasi kufuatia haya.
Wote wenye wako hii side ya Riara, hii side inaitwa Kawaida Riara, wote wako hatarini kwa sababu mchanga yao ni loose, maji inapitanga hapa na soil erosion ndio imecause hii kitu happen. Hii nyumba mnaona imebaki pale juu. Yes, imesimama hapo saa hii, but kukinyesha mvua kama yenye ilinyesha leo asubuhi ama usiku wa kuamkia asubuhi ya leo, hii mchanga yao pia itateremka and we will have another disaster.
Wanakijiji sasa wameiomba serikali kuu kuwatafutia wanaoishi katika maeneo yaliyoporomoka mahali mbadala pa kuhamia. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Sheila Chelangat, watu wanne wameripoti.